Watu washakaguliwa wa kwenda peponi wataambiwa wende peponi, na watu wa motoni wataamrishwa wende motoni. Sasa familia inaibuka tena katika mashhadi nyingine yaum alqiyama, nayo ni mashhadi ya shafaa. Sasa watoto ambao walikuwa ni wema hapa duniani, watoto wazuri waliokulia na tarbia, waliokulia kwa iman, waliokulia bil amali salih hapa duniani, yaum alqiyama watapewa amri na malaika, udkhulul janna, ingieni peponi. Fayaqulun, watoto watasema, hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuingii mpaka kwanza waingie baba zetu na mama zetu. Malaika watawapa tena mara ya pili amri ile, watoto wajibu maneno yale yale kuambia malaika. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, mali arahum muhnabitin, mbona nawaona hawa watu ambao watakiwa waingie peponi min ahli aljanna wamesimama wanasita. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye awaamrishe wale watoto, awaambie udkhulul janna, ingieni peponi. Fayaqulun, watoto watasema ya Rab, hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka baba zetu na mama zetu waingie. Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi wa fadlihi wa shafaqatihi azza wa jalla, kwa sababu ya huruma ya Allah jalla jalalu, kwa sababu ya mapenzi ya Allah subhanahu, na juu ya yote kwa sababu ya rahmatullahi alwasi'a allati wasi'at kulla shay, awaambie wale watoto udkhulu antum wa abaukum, ingieni peponi nyinyi na wazazi wenu. Allahu akbar. Mashhad min a'zami mashahidi yawm alqiyama.